Yaani naongea kwa hasira, unajua leo. Yaani nina hasira, kwa nini watu hawaelewi? Mpaka najiuliza, au pale mnaposafiri kwa mjasema na mioyo yenu kuwa naenda kufanya nini? Maswali mengine najiuliza, au kwa sababu hao watu hawajapewa elimu kule wanakokwenda ni wapi? Ndio maana wakifika wanataka wawe wazurulaji. Wakifika wanataka, jamani, nchi mnayoenda ni nchi za Kiarabu. Narudia tena, ni nchi za Kiarabu. Sio nchi za uzungu jamani. Mnaenda Ulaya, ukifika huko sijui utatembea uchi, utafanyaje, huwezi kukuuliza mtu. Hata wenye nchi yao wanatembea na chupi barabarani. Huko siko. Mnaenda ughaibuni, ni Warabuni. Hakuna mambo hayo. Mabinti, mseme na nafsi zenu. Hata kama utanichukia, lakini huu ndo ukweli. Tufike kipindi tuambizane ukweli, ili watu ambao wako Tanzania wao wanajua kuwa hawa mabinti wakitoka kule wanakuwa na mambo mengi. Unaona, huwezi, kila siku nimekuwa nikiongelea hapa. Kama ukuangalia video zangu zilizopita, tafadhali angalia, kwa sababu nilikuwa nimeshasema. Kama unaona moyo wako huwezi kuusemesha, huwezi kukaa bila mwanaume, usiingie nchi ile, baki. Unaona huwezi kusema nafsi yako, baki. Mnaenda kwenye nchi za watu, waambizane, mtu anakupigia simu, wewe unajua huku ukiishi, ukikaa kwenye nini mtaani huko utapata pesa nyingi. Pesa nyingi bei gani? Bei gani? Utakaopata bei gani? Umenunua mwenyewe chakula, umenunua mavazi, umelipa pa kukaa, umefanyaje? Na hapo huna document kamili, unaishi kama mwizi tu. Mwisho wa siku geuka kuwa malaya tu, tumike tumike ovyo pasipo kutaka. Maana inakubidi ufanye hivyo. Kwa nini mfikie huko? Kwa nini mfikie huko? Miaka 2 mkataba wako. Kwa hiyo pesa hata kama ni ndogo, tulizana kwenye ile sehemu, umalize mkataba wako kwa salama, urudi kwenye nchi yako ukiwa hai. Lakini hamsikii. Oh, mimi nitakimbilia ubalozini. Ubalozini watu wamejaa. Kesi zao, yani mnamuumiza kichwa hata balozi mwenyewe. Hajua msikilize nani, hajua afanye nini. Kuna kesi ambazo kweli mtu anasema hii hapana, lazima nitafute msaada. Yaani ipo kesi ambayo anasema hii hapana, lazima nitafute msaada. Lakini kitu hichi, yani unakimbia. Eti yeye nimeambiwa nikimbie, nikienda huko ndio itakuwa itanisaidia. Yaani imekuwa asilimia kubwa ya watu wanadanganyana vibaya mno. Na wewe ukiambiwa kitu umebebelea. Kinachoharibu makundi ya mawhatsapp, magrupu hayo, marafiki unakutana nao njiani unaposafiri. Kabla hujasafiri ushajiunga kwenye magrupu. Kabla hujafika kule ushakuwa na watu watatu wanne ambao unawajua. Umefika kule ameshakwambia, "Hey, maana yake mimi kunalipwa 120." Wewe umekubali, wewe umekubali hapo. Ungekubali. Unajua yeye anafanya nini mpaka anapata hiyo 120? Unajua anachofanya? Unajua kaingia vipi? Unajua hiyo nyumba yeye anatumika vipi? Msitafute matatizo kwenye nchi ya watu. Jamani, kila siku nimekuwa nikiongea hapa kwa uchungu. Mwarabu sio mtu wa kumchezea chezea. Unataka amani yako, kaa kwenye mstari. Unaona huwezi kuwa kwenye mstari na kushauri usiondoke. Usiende. Unasafiri unataka wewe nikifika pale nitatafuta bwana, maana yake itakuwa hivi. Baki kwenye nchi yako. Kwa sababu imekuwa tunaonekana sisi wa Afrika ndio wenyewe ambao tunaanzisha mambo ya kipumbavu. Hata kama ikiwa yeye ndo kakuanza, kesi na kugeukia wewe. Kuna vitu vya kukimbia na kuna vitu vya kumsikiliza mtu. Sio kila kitu utamshirikisha mtu. Watu wamekamatwa leo ni wengi, wengi. Leo hii unaondoka kama mtuhumiwa kurudi nchini. Familia yako haijui, maskini ya Mungu. Au pengine huondoki sasa unawekwa ndani miezi kadhaa. Familia haijui kama umefanya hivi. Alafu mwisho kesi tunaambiwa, unajua Waarabu hawa wako hivi na sisi wenyewe tunawaanza. Kuna kesi za kukimbia. Sikatai kuwa hakuna mambo ambayo yanaweza kumkuta mtu. Mitihani inamkuta mtu popote pale. Sio kwenye nchi yako, sio ugenini. Ipo mitihani ambayo inaweza kumkuta mtu. Na ipo mitihani ya kufanya wewe ubadilishe nyumba kwenda nyumba nyingine. Sio kila mtihani utahama. Kuna mitihani mingine inasovuka pale pale tu. Jamani, sijui niongee vipi hata mnielewe. Sijui yani. Natamani ninavyofahamu Mwarabu na ungemfahamu kama ninavyofahamu mimi. Natamani at least ungekaa kwa amani ukarudi kwa amani. Kupambana naye upambanaje kuumize ya nini? Ah, maumivu makubwa jamani.
Maumivu makubwa. Haya jamani, asanteni. Mimi kwa leo nimeishia hapo. Kwa atakayeyashika maneno yangu ayashike. Kabla hujasafiri kuingia Uarabuni, sema na moyo wako, sema na nafsi yako. Unataka kwenda salama urudi salama, fuata haya niliyokuambia. Usishindane na Mwarabu. Yaani utaishia kuumia wewe, sio yeye. Utaumia wewe na itakukosti. Lakini kama ukitaka kukaa kwa usalama, utarudi salama. Sehemu yoyote kwenye nyumba ya mtu unapomwingilia, huwezi kufika wewe ukampangia mikakati. Yeye ndo atakupangia afu ifuate. Kwa hiyo umeenda kwenye nchi ya watu, fuata mikakati yao. Vipo vitu ambavyo utaongea, vipo vitu vingine utasema Mungu asante, najua hii ndio riski yangu na hii ndio, wacha ninyamaze. Vitu vingine niache Mungu aseme na hawa watu. Mimi sipaswi kushindana nao, niache Mungu ndo apambane nao, apambanie haki yangu. Lakini wewe kama wewe unataka kupambana na binadamu, upambane naye mtu ambaye jamani, nikisema niongee hapa nitaongea mpaka alfajiri. Asanteni sana, nawapenda na wajali, ni maana nimekuwa nikiongea hapa. Una maswali yoyote, comment hapo chini. Unataka kujua kitu chochote kuhusu Mwarabu, kuhusu kazi, comment hapo chini. Tafadhali, tafadhali. Hatutaki kesi kusikia sijui mtu kavunjwa mguu sijui. Hatutaki hizo kesi. Tunataka watu waje na ushuhuda. Tunashukuru Mungu, nimenunua kiwanja, nimejenga, nimesomesha mwanangu, nimefanya moja. Hata kama hujafanya kikubwa, tunataka ushuhuda kama huo ambao utasema yes, kumbe huku kunasaidia jamani. Huyu mtu alikuwa hana hata ndoto ya kiwanja, lakini leo ana kiwanja. Huyu mtu alikuwa hana hata ndoto ya kusomesha watoto wake, lakini leo watoto wake wanasoma. Tunataka ndoto kama hizo watu watuletee. Yani unaondoka hapo, umemwacha mumeo, unafika kule unaacha uhuni, mume hajui, anajua wewe unateswa, unajua kumbe na wewe mwenyewe umechukua mambo mengi. Mwache yule mwenye nchi ya kuanze, usimuanze wewe, na hata kama akikuanza usipambane naye, utaumia wewe. Sasa unakuta kama hivyo wenzetu wamekamatwa, yani wanapataje msaada? Familia ziko mbali, wanapataje msaada? Unapigiwa tu simu huku nyumbani, ndugu yako kakamatwa, mnawatia watu pressure. Wacha niishie hapo hapo. Inaumiza. Natamani ungemuelewa Mwarabu kama anavyomuelewa. Natamani ungeishi kwa akili moja hivi ya kuwa wewe mjinga kama ninavyomuelewa yule Mwarabu, ili uwe salama. Kwani kujishusha kitu gani? Ukijishusha kuna nini? Hupungukiwi. Kama anakupa chakula anakulisha, nini anakupa sijui mavazi, anakupa mshahara, kuna nini ukapambana naye? Wewe pambana na kazi zako tu. Mdomo funga, mwache Mungu aseme nao wale watu. Mwache Mungu akutetee kwa imani yako yoyote ambayo umeingia nayo pale. Wewe umeingia yani umeingia kisalama, yani umeingia ukiwa huna kitu kibaya ambacho umebeba kuwadhuru wao. Lazima Mungu atakutetea. Umeomba dua unapoondoka kwenye nchi yako, Mungu atasema nao. Mwache Mungu aseme nao. Ishini kwa kumtegemea Mungu kwenye nchi za watu. Maneno yaliyokuwa ni mengi acheni, mtaumia. Wacha niishie hapo. Kila nikitaka kufunga kipindi naona bado. Kila nikitaka kufunga naona maneno yananijia tu. Wacha niishie hapo. Kwa yule anaonielewa atanielewa, anaonisikia na asikie, anaotaka kuyahifadhi nomwambia hapa ayahifadhi. Achana na maneno ya kusikiliza kwa mtu, itakukosti, itakuumiza, utajidhuru na utadhuru familia yako na watoto wako na kila mlio mwacha nyumbani. Tafadhali, unataka amani, tulizana ulipo. Unataka urudi salama, yasikie haya ninayokuambia. Unataka urudi ukiwa hai mzima, yasikize ninayokuambia. Kama umepata mtihani, ujue Mungu aliandika na Mungu aliruhusu, lakini sio yale ambayo unayatafuta mwenyewe. Punguzeni tamaa.